Naam, bila shaka ujambo mtazamaji wa EATV na kukaribisha katika Kurasa dakika chache za kujuza machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Ujenzi holela wa makazi jijini Dar es Salaam nchini Tanzania umekuwa chanzo cha kudorora kwa ukuaji wa jiji, hali inayopelekea ujenzi wa huduma muhimu za maji na barabara kuzorota katika maeneo mengi ya jiji. Akiongea hii leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati ya mipango miji katika manispaa ya Kinondoni Bwana Richard Chengula amesema mara inapotokea ajali ya moto, miundombinu iliyopo huchangia uokoaji kuchelewa.
Ujenzi holela unatuchelewesha mambo mengi. La kwanza, unaweza kujenga vibaya, moto ukatokea, gari la fire likashindwa kupita. La pili, unaweza kutaka kuwekewa maji, kuwekewa umeme na kadhalika, wakashindwa miundombinu ya kuyaweka pale. Lakini kubwa zaidi ni kwamba pale halmashauri zetu zinazidi kupanuka, na pale tunapotaka kuweka barabara tunalazimika kulipa fidia kwa ajili ya kuzibomoa hizo nyumba kupisha barabara. Sasa yale yanachelewesha sana maendeleo.
Bwana Chengula amesema ili kuepukana na ujenzi holela, wakazi wa jiji wafuate taratibu kabla ya kuanza ujenzi.
Ukienda kwenye serikali yako ya mtaa, wanaweza pengine kukuelimisha kwamba hapa usijenge, kesho na kesho kutwa patabomolewa. Huu ndio wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam.
Tuendelee na Kurasa. Sheria nyingi zilizopo nchini Tanzania zikidhi matakwa ya kijinsia, hali inayochangia migogoro mingi kujitokeza na hivyo kuathiri ufanisi katika utendaji wa kazi mbalimbali nchini. Hayo yameelezwa na Jaji Njenga Fibiri Mwaikugile katika semina inayokutanisha wakuu wa taasisi mbalimbali zinazohusika na maamuzi ili kujadili namna ya kuboresha sera zinazohusu jinsia nchini.
Inapokuja kwenye swala la talaka, kwa mfano talaka imetolewa, sasa kuna kuja swala la ugawanyaji wa mali ambayo imepatikana katika maisha ya ndoa. Maamuzi yanapotolewa ni kujitahidi kuzingatia mgawanyo sahihi wa mali kwa wale wote ambao wamechuma pamoja mali hiyo wakati wa maisha yao ya ndoa. Na vile vile maamuzi basi yatoke haraka, yasichukue muda mrefu sana.
Tunaona kwamba mila na desturi zinaonyesha kwamba mtoto wa kike au mwanamke haruhusiwi kumiliki ardhi. Lakini kwa jinsi sheria ambazo zinaendelea kubadilika na kuona mchango wa mwanamke katika jamii, ndio haya mambo ambayo sasa tunaanza kuyaangalia moja baada ya jingine. Kwa hali hiyo sasa tunasema zaidi tunachohitaji ni kuwawezesha wanawake kujitambua. Kwa sababu utaposema unataka kuleta usawa wa kijinsia bila yule mlengo wa kujitambua, hujafanya kitu. Wanawake kujitambua, lakini vile vile sheria, taratibu na kanuni ziweze kutoa nafasi ya kuhakikisha kwamba usawa wa kijinsia unapatikana.
Kuna kazi ambayo inafanywa na taasisi mbalimbali za serikali hususan tume ya kuboresha sheria nchini, Law Reform Commission of Tanzania, imekuwa ikifanya utaratibu wa kuboresha sheria zetu za mambo ya mirathi, na natumaini hatua iliyofikiwa ni ya kuridhisha.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Baadhi ya jamii za wafugaji nchini Tanzania zimetaka katiba ijayo izingatie matumizi bora ya ardhi ambayo yatazingatia matumizi ya jamii za wafugaji na wakulima. Akizungumza baada ya kutoa maoni kwa tume ya marekebisho ya katiba nchini, mmoja wa viongozi wa jamii hizo Bwana Adam Ole Mwarabu amesema hatua hiyo itasaidia wafugaji kunufaika na hivyo kuondokana migogoro ya ardhi inayojitokeza hivi sasa.
Katiba iweke matumizi bora ya ardhi ambaye anazingatia kila hitaji la mtu katika eneo husika. Kama ni kijiji, basi kuwe na mpango wa matumizi ambako wafugaji watakuwa na maeneo ya kuchungia na kutakuwa na miundombinu kama maji na vitu kama zahanati ili kuweza kuleta karibu huduma za afya. Kwa hivyo tumesema kwamba ili kutatua migogoro hiyo kuwepo, lakini pia tumesema kuanzishwa mabaraza ya wafugaji ambako yatakuwa yanaongelea namna ya kusuluhisha matatizo ya wafugaji.
Katiba ijayo itambue jinsi hii ya Watanzania ya uzalishaji na jinsi hii ya maisha, kwa sababu tunazalisha vya kutosha, matokeo ya shughuli yetu ya jadi yanaonekana, tunachangia katika mambo mengi nchi hii. Kwanza tunaweka hazina ya jadi na hazina ya shughuli ya jadi ambayo kabla mkoloni hajaja ilikuwa inazalisha. Mkoloni kaja, sisi tunazalisha.
Tumehitimisha Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Tafadhali endelea kufurahia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.